Yaani mtu haoni hatari tu, anatoka huko, yuko na baiskeli, yuko na pikipiki, yuko na gunia tano za mkaa, anapishana tu na sisi, hakuna shida. Afisa misitu yupo. Mimi nimeelekeza afisa misitu na TFS kwenye uvunaji holela wa mazao ya misitu kutokea Momba. Kwa kweli mimi binafsi, na ni msimamo wa serikali, hatuhitaji. Mtu akitaka kuvuna afuate taratibu. Ule ukiritimba umewekwa, ile bureaucracy ile imewekwa ili kupunguza angalau uvunaji holela. Shamba ni la kwako, una miti mingi sana, ni mikubwa, unataka kuvuna, ni lazima uombe kibali. Na kibali chochote cha uvunaji lazima mikwangu kipite. Mwenyekiti ni mimi. TFS hawezi kutoa tu, mimi sijui. Labda mikaa kama inatoka huo upande wa pili, siwezi mimi kuutaja. Sasa bado siwezi mimi kusema kwamba hiyo nimeruhusu, kwa sababu tutashindwa, haiwi na haijagongwa muhuri kwamba hii imetokea kule au huku. Lakini kama tuna hakika mazao hayo yanatokea Momba, hapana. Lazima tuilinde Momba. Utaratibu fanya nini? Yaani mambo ya kufikiri kule kuna misitu ni kuchoma tu mkaa, kata, fanya hivi. Hiyo hatutairuhusu, na kwa kweli tutagombana. Yaani sheria lazima ifanye nini? Inyoke.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.